Unaweza ukabadilisha maisha yako ya kifedha kwa kutegemea tu zile tabia za kifedha ulizonazo. Ukiwa na tabia nzuri za kifedha, maisha yako ya kifedha yanaweza yakawa mazuri zaidi na utajikuta kwamba hata wewe kwenye maisha yako unaendelea mbele zaidi. Lakini ukiwa una tabia ambayo sio nzuri sana, utajikuta kwamba kila siku unapiga hatua nyuma moja nyuma na unakuwa usogee kimaisha. Kwa nini tunasisitiza kuwa na tabia nzuri za kifedha? Tunasisitiza kwa sababu kwanza itakusaidia, unaweza ukaweka akiba zaidi. Pia itakusaidia hata pale utakapostaafu unakuwa na hela ya kutosha kwa ajili ya kustaafu. Lakini pia itakusaidia kwamba hauna madeni ambayo yanajilimbikiza ama yanaendelea kuongezeka mara kwa mara. Unakuta kwamba watu wengi wana madeni ambayo badala ya kulipa deni wanatumia deni lingine kulipa lile deni walilonalo. Kwa hiyo unakuta kwamba wewe usogee, unatumia tu hela yako yote kulipa haya madeni. Leo tutazungumzia tabia 12 za kifedha ambazo ukiwa nazo zitakusaidia wewe uweze ukasonga mbele mwaka huu wa 2025. Karibu. Habari, mimi naitwa Happy Msale, karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Kwenye channel hii tunaongelea mambo mbalimbali ya fedha, kuwekeza, kuweka akiba. Kwa kama hivi ni vitu ambavyo vinakufurahisha ama ungependa kujifunza zaidi, karibu ili tuendelee kujifunza pamoja. Tabia ya kwanza ya kifedha ambayo ni vizuri zaidi ukiwa nayo ni kuwa una budget, kwamba unatengeneza bajeti ambayo inasema kwamba mimi mapato yangu ni kiasi hichi, matumizi yangu ni ya kiasi fulani. Kwa nini budget ni nzuri zaidi? Inakusaidia kwanza, unajua kwamba mimi mapato yangu labda kwa mwezi, kwa wiki ni shilingi fulani. Inakusaidia kwamba unapanga matumizi ambayo unataka ile hela yako iweze ikakusaidia kufanya hayo matumizi. Hatusemi kwamba budget inakukataza kwamba utumie hela, hapana. Budget inakusaidia kwamba inakusaidia kupanga kwamba unataka kutumia hela yako kwenye vile vitu ambavyo ni vya umuhimu zaidi kwako, kwenye vile vitu ambavyo vina furaha zaidi. Kwa hiyo kama kitu ambacho sio cha furaha hukipendi, unakuwa utumie hela yako kwa ajili ya hivyo. Kwa hiyo ndio kuna vile vitu ambavyo ni vya muhimu zaidi, labda malazi, kula, na kuna vile vitu ambavyo sio vya lazima, lakini wewe labda vinakupa furaha. Ukiwa na budget itakusaidia wewe unaweka hela kwenye hivi vitu ambavyo ni vya furaha zaidi. Lakini pia cha muhimu zaidi kwenye budget ni kwamba inakusaidia kupanga maisha yako ya kifedha. Unataka kwamba labda ukistaafu uwe na shilingi fulani, uwe na mapato ya kiasi fulani, unataka uongeze uwekezaji wako. Kwa hiyo budget itakusaidia kufanya hivyo. Tabia nyingine muhimu zaidi ya kuwa nayo ya kifedha mwaka huu ni kwamba uwe na mpango wa kifedha, uwe na malengo ya kifedha. Kuna malengo ya muda mfupi, kuna malengo ya muda mrefu. Ni muhimu zaidi kukaa chini na kuwaza, je, mimi nataka nifikie wapi katika muda fulani upi? Kama kuna malengo ya muda mfupi unakuwa unayapanga. Ni vizuri zaidi, mimi napenda labda kila mwezi unakaa chini unaangalia malengo yangu ya huu mwaka yalikuwa ni haya, malengo yangu ya kifedha mwaka huu yalikuwa ni haya. Je, nimeyatimiza? Je, niko mbiani sitayatimiza? Nifanye nini ili nirekebishe? Hii inakusaidia kwamba unakuwa unasogea mbele kimaisha. Hutaki tu kuwa sehemu hiyo hiyo miaka nenda rudi. Ukiwa na malengo yako ni muhimu zaidi kwamba malengo yako yalingane na vile vitu na vitendo vyako, lakini pia unakaa chini kwamba usio unasahau kwamba ndio mwaka mpya, mambo mapya, Januari uliweka malengo, lakini hata mpaka leo haujaangalia yale malengo yako yamefikia wapi. Ni muhimu zaidi kukaa chini na kutafakari kwamba mimi mwaka huu nataka nifanye A, B na C. Ili nifanye hivyo natakiwa nifanye hivi na hivi na hivi. Na ukiwa na malengo yao utakuta kwamba na wewe mwenyewe hata action zako ama tabia zako zinaelekea kwenye kuyatimiza yale malengo. Tabia nyingine ya kifedha ya kuwa nao mwaka huu ni kwamba kujijengea tabia ya kulipia bili zako kwa muda ambao unaofaa. Hautaki kuwa na malimbikizi ya bili ambayo ulipi. Kwa mfano labda unatakiwa unalipa madeni. Ikifika hiyo siku tu una tabia kwamba ndio natakiwa labda kila tarehe 5 ndio nalipia deni hili unalipa. Labda natakiwa nilipie kodi yangu, unajiwekea hiyo tabia kwamba kila tarehe fulani natakiwa ndio nimelipa. Kwa nini kuwa na tabia hii ni muhimu? Kwanza itakusaidia tu kwamba hata wale kwa mfano watu wanaokudai wanakuangalia pia kwa macho uzuri kwamba ndio hata kama akichelewa labda alikuwa ametuambia, lakini pia wanakuwa wanakutegemea kwamba hii hela ikiwa inatakiwa ilipe tarehe fulani unakuwa umelipa. Lakini pia itakusaidia hata siku ukipata shida, kwa sababu ulikuwa umeshajiwekea historia kwamba unalipaga vitu kwa wakati, hata ikitokea mara moja mara mbili umeshindwa kulipa, wanaweza wakakuelewa. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kulipa bili zako mapema. Na pia kingine ni kwamba hatutaki labda kuwa kupata riba kwa sababu kulipa kitu mapema, au labda kwa mfano haujalipia maji yako, haujalipia umeme, ghafla unakuta umeme umekatika. Ni vizuri zaidi ukiwa unalipa hizi bili zako mapema iwezekanavyo, ili tu hata kama ni riba ambayo ulikuwa hujategemea Na wewe uwe charged, unakuwa charged. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kwamba tujengee tabia kwamba tunalipa madeni yako kwa wakati. Na nini kitasaidia hicho? Kumbuka kwamba mwanzo tunaongelea kwamba una budget, kwa sababu unajua kabisa kwenye hii bajeti yangu kuna matumizi haya ambayo ni ya lazima. Ijiwekee tu kwamba labda kila mwisho wa mwezi natakiwa nilipie hichi hichi na hichi. Unalipa haraka inavyowezekana, unaendelea na vitu vingine, sio kwamba unaanza kulimbikiza vitu vinavyozidi kuwa vikubwa zaidi, wewe mwenyewe unaweza kukuta kwamba unashindwa kuvilipa. Tabia nyingine ya kifedha ambayo ni vizuri zaidi kuwa nao mwaka huu 2025 ni kwamba kwanza tunajitahidi kwamba tusiwe na madeni ambayo sio muhimu, lakini pia hata ukiwa na deni unakuwa na mpango wa kulilipa, kwamba kama sio lazima uwe na deni, kama sio lazima uwe na deni, kwa nini unakopa? Na kama tayari unao madeni unakuwa unayo, unajua kwamba unakuwa na mpango ambao inawezekana uulipe. Mara nyingi sana unaweza ukawa na deni alafu unaweka kwamba mpango ambao it is too aggressive, kwamba wewe mwenyewe unakuwa hata unashindwa kuulipa. Labda umesema kwamba badala ya kulipa labda 50,000 unataka kulipa 300,000, 400,000, labda hutaweza. Ni vyema ukakaa chini na yule anayekudai ukasema kwamba labda mimi nitashindwa kulipa hiyo 300,000, lakini nitaweza kulipa 100,000. Unakuwa unaweka mpango ambao kwa Kiingereza tunasema sustainable, kwamba huu mpango unaweza ukakaa chini na kweli ukaulipa. Kwa hiyo tunasema kwamba kulipa madeni ni muhimu. Unataka tu kwamba umalize kulipa madeni. Madeni mara nyingi sana yanakuwa na riba. Unataka kumaliza hiyo kulipa madeni ili ukikaa chini ukianza kuwekeza, unakuwa unatumia hela yako yote kuwekeza ili kuongeza pia hela yako, kuongeza hela ambayo itakusaidia wakati umestaafu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwanza tujitahidi kwamba tusiwe na madeni ambayo sio muhimu sana. Ndio kama deni la kusaidia kwamba unaongeza mapato yako, unaongeza assets zako, labda ni vizuri. Lakini kama una madeni unakuwa na mpango ambao unaeleweka ambao unaweza ukalipa hayo madeni yako. Kwenye huu mwaka 2025 tusiwe wale watu ambao labda una deni hautaki kulipa, unajificha kutoka kwa yule mtu anayekudai. Siku nyingine ukiwa na shida utakosa hata mtu wa kukupa au kukusaidia hela. Kwa hiyo ni lazima tukae chini kuwaza kwamba ndio tuna madeni, tufanye nini ili tuweze kuyalipa haraka inavyowezekana. Tabia nyingine nzuri ya kuwa nayo mwaka huu 2025 ni kwamba kuweka hela kwa ajili ya kustaafu. Wakati tukistaafu tutakuwa hatuna nguvu ya kutosha ya kutusaidia kupata hela. Kwa hiyo ni vyema kuanza kuwaza kwamba je, leo nikistaafu nitakuwa napata hela kutoka wapi? Nifanye nini leo ili iweze kanisaidia maisha yangu ya baadaye? Hii unaweza ukafanya kwamba unawekeza kwenye vitu mbalimbali, labda unawekeza kwenye pension, unakuwa kuna hisa, unakuwa kuna dhamana za serikali, unawekeza kwenye nyumba, kwenye ardhi. Lazima uanze kuwaza kwamba je, leo nikistaafu nitafanya nini? Nitapata wapi hela? Hautaki kwamba umestaafu basi unakosa kuwa mzigo kutoka kwa watu wengine, kuwa mzigo kwa watu wengine. Lazima ukae chini na kuwaza kwamba nikistaafu labda nitakuwa nahitaji kila shilingi fulani kila mwezi, nifanye nini ili hiyo hela niwe ninaipata. Tabia nyingine nzuri ya kuwa nao mwaka huu 2025, ile tabia ya kujilipa kwanza. Kujilipa kwanza ni nini? Tunasema kwamba kila tukipokea hela kutoka kwenye yale mapato yetu mbalimbali, unakuwa unaweka hela pembeni kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Kwa ukipokea tu hela yako, kwa mshahara wako, unaweza ukaamua kwamba kila mwezi mimi 5% ya mshahara wangu naweka kwa ajili ya uwekezaji. Kila mwezi naweka 10%. Na ukishaamua hivyo, hicho ndio kitu cha kwanza unachofanya, kwamba kila mwezi kitu cha kwanza utakachofanya unakuwa unaweka ile hela pembeni kwa ajili ya uwekezaji. Hii ndio tunasema kwamba paying yourself first, kwamba unajilipa kwanza. Hautaki kuanza kulipa watu wengine, au unalipa vitu vingine, unaanza kununua nguo, unanunua viatu kabla wewe mwenyewe kujilipa kwanza. Kujilipa kwanza ni muhimu kwa sababu inatusaidia kwamba kwanza uwekezaji wetu unaendelea kukua, na pia hata hapo maisha ya baadaye tunakuwa tuna hela ambayo tulikuwa tumeweka pembeni kwa ajili ya kusaidia kwenye haya maisha ya baadaye. Kwa hiyo tabia nzuri ya kuwa nayo mwaka huu ni kwamba tunajilipa kwanza, tuna pay ourselves first. Tabia nyingine ya kuwa nayo mwaka huu ni kwamba kuweka hela kwa ajili ya dharura, kwamba kuwa na mfuko wa dharura. Unasema kwamba hauwezi kujua kwamba leo unaweza ghafla ukaanza kuumwa, ama ghafla ukapoteza kazi yako, ghafla ukatoka hapo ukapata ajali. Hauwezi kujua. Maisha haya hauwezi kupanga kila kitu. Kuna vitu ambavyo vinatokea ambao sisi wenyewe tunakuwa hatujavipanga. Sasa je, tufanyeje? Lazima tu tumeweka hela hapo pembeni kwa ajili ya vitu kama hivi vikitokea, tuna hela ya kutosha ambayo itatusaidia. Kwa hiyo huwa tunasema zaidi kwamba uwe na labda asilimia, labda uwe na miezi 6 ya matumizi yako kwenye mfuko wa dharura. Hata kitu chochote kikitokea, Una hela ya kutosha kwa ajili ya kusaidia kwenye hichi kipindi. Wakati wa COVID-19 kuna watu wengi sana walipoteza kazi zao, na kama ulikuwa una mfuko wa dharura unaweza kujikuta kwamba ghafla ulikuwa unapokea mapato, ghafla kuna kila mwezi ulikuwa unapokea shilingi fulani na leo hauna hela. Hata hii kwa mfano sasa hivi Marekani wamesema kwamba wanasimamisha hii USAID. Kuna watu wengi sana wanakuwa wamepoteza hela, yaani wamepoteza hata mapato yao. Je, kama hawa watu hawana mfuko wa dharura inaweza ikawa shida sana kwao kuweza tu kuishi kwenye miezi michache kabla hajatafuta kazi nyingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na mfuko wa dharura ambao unaweka hela, kitu chochote kikitokea ambacho ulikuwa hujakipanga unaweza ukatumia hiyo hela. Tabia nyingine ya kuwa nayo mwaka huu wa 2025 ni kuwaza kwamba je, nifanye nini ili niweze kuishi chini ya mapato yangu. Inawezekana kwamba labda mwaka huu mapato yako yamepungua, hapo ulikuwa unapokea milioni, sasa hivi unapokea 800,000. Je, ufanye nini? Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwamba unaweza ukawaza kwamba kwa kipindi hichi ambapo labda mapato yangu yamepungua na mimi napunguza matumizi yangu. Kwa hiyo unaweza ukaamua tu kwamba napunguza matumizi yangu au naishi tu kulingana na kipato changu kipindi hichi. Na hii itatusaidia vitu vingi. Unaweza tu ukaamua labda kwa hii miezi mitatu, minne, mitano labda napunguza matumizi yangu kwa 20%. Hii hela yote ambayo unaweza ukaamua unapunguza, unaichukua, unaweka kwenye uwekezaji, unaweka kwenye akiba yako, ama unatumia kulipa ile deni lako haraka. Kwa hiyo unaweza tu ukaamua kwamba nataka nipunguze matumizi yangu kwa kiasi fulani, nifanye nini, na hii hela ya ziada ambayo nitakuwa nimeipata unaweza kuamua kwamba utakuwa unaitumia kufanya kitu kingine. Tabia nyingine ambayo unaweza ukaa nayo mwaka huu ni kwamba kufanya automation, kwamba kurahisisha. Kuna vitu vingi sana vinaendelea, kuna mambo mengi ya kufanya, labda una kazi, una watoto, una mume, una nyumba, kwa unakuwa unafanya vitu vingi. Kama hujarahisisha inawezekana kwamba ukasahau. Kwa mfano, unaweza ukawa unasema kwamba mimi nataka kila mwezi niwe ninaweka 10% ya mapato yangu kwa ajili ya uwekezaji, kuliko kufanya hii manual kwamba kila mwezi unaanza unaenda kwenye akaunti yako unahamisha hela kutoka kwenye akaunti moja mpaka mingine. Unaweza tu ukaamua kwamba unaweka standing order benki, kwamba kila labda tarehe 5 unatoa 100,000 kutoka kwenye akaunti hii kwenda kwenye akaunti yako ya uwekezaji. Hii itakusaidia kwa sababu kwanza hautasahau kwamba utakuwa unajua kabisa kila tarehe 5, kwa sababu ulishaweka automatic transfer, hii hela itaenda moja kwa moja kwenye ile akaunti yako. Kwa hiyo angalia, je, ni vitu gani ambavyo sio lazima mimi mwenyewe nivifanye, naweza tu nikafanya automatic, kwamba labda unajua kabisa labda ninatakiwa nilipe bili hii kila tarehe 3. Kwa hiyo kwa nini usifanye tu kwamba umeshaweka labda ni standing order kwamba hiyo hela inaenda huko, au labda unatakiwa ulipe labda kodi tarehe fulani, unakuwa unaweka tu automatic kwamba kila tarehe fulani inakuwa naenda. Wewe mwenyewe sio lazima ukae chini uanze kufanya vitu, na pia itakusaidia kwamba unakuwa unaokoa muda. Tabia nyingine ya kuwa nayo mwaka huu ni kwamba unaweka akiba kwa ajili ya yale matumizi makubwa. Kwa mfano, labda unataka kununua kitu kikubwa, labda unataka kununua TV, unataka kununua jiko, unataka kununua gari jipya. Ni vizuri zaidi kukaa chini na kuwaza kwamba je, hichi kitu ambacho nataka kununua labda kitanigharimu shilingi fulani. Unaanza tu kwamba kila mwezi nitakuwa naweka kiasi fulani, labda baada ya miezi 6, baada ya mwaka utakuwa na hela ya kutosha. Hautaki kwamba ujikute tu ghafla unatakiwa kulipa labda milioni 5 kwa ajili ya kitu ulikuwa hujaweka hela ya kutosha kwa ajili ya hiyo. Ni tabia nzuri kwamba unakuwa unaweka akiba tu ya vile vitu vikubwa vikubwa ambavyo unajua lazima utavinunua. Kwa hiyo kama kuna vitu vikubwa ambavyo labda unataka kununua, labda unajua kabisa kwamba labda simu yangu inaharibika, nitahitaji hii simu mpya mwisho wa mwaka. Unakaa chini tu unajiuliza kwamba je, hii simu itanigharimu shilingi ngapi? Ukishajua hivyo, unakuwa unaweka tu ile tabia kwamba kila mwezi unakuwa unatoa kiasi fulani tu, hata siku ikifika unakuwa una hela ya kutosha kwa ajili ya kufanya yale manunuzi makubwa. Kwa hivyo ni vitu tu vya kuwa, ni kwamba tuwe na discipline kwamba kuna na mipango hii ya hela yangu, kuna hivi vitu ambavyo nataka nifanye, kwa nataka nifike hapa baada ya mwaka, nataka nifike hapa baada ya miaka 2, je, nifanye nini sasa hivi? Ukiwa tu na hii system kwamba kuna hichi kitu nakipangilia, utakuta kwamba by the time unataka kuja kukinunua haupati ile stress ambayo ungepata kama ungekuwa hujaweka hela yote kwa ajili ya kununua hicho kitu. Tabia nyingine ya kuwa nayo ni kwamba kujengelea tabia ya kulipa madeni yako. Kama una labda una kadi ambazo zina madeni, kama una madeni yoyote ambayo labda ulikuwa tu haujawahi kuyalipa ama unadhani yule aliyekukopa hiyo hela amesahau, ni vizuri zaidi tu kwamba ukajengea hiyo tabia kwamba ndio uwe na mpango, mwaka huu lazima nilipe hilo deni. Kwa hiyo ulifanya nini? Unakaa chini unaangalia, je, mimi nina madeni labda 5.
Kila mwezi nitaweza kulipa shilingi fulani kwenye kila ile deni. Itakusaidia tu kwamba hata ukifika Disemba unakuwa ume make some steps kwamba umeweza hata kupunguza yale madeni. Na tabia nyingine ya 12 ya mwisho ambayo tunaweza tukaa nao mwaka huu 2025 ni kwamba kujenga tabia ya kuwekeza hela zetu. Kuna watu wengine ambao huwa wanadhani kwamba kuwekeza ni kwa ajili ya wale watu ambao wana hela nyingi zaidi ama wale watu matajiri. Hapana, hii sio kweli. Hata ukiwa na hela kidogo unaweza kuwekeza. Unaweza ukanunua hisa hata ukiwa na 50,000 unaweza ukanunua hisa. Unaweza ukawekeza kwenye dhamana za serikali za muda mfupi, muda mrefu. Kwa hiyo sio lazima uwe na hela nyingi. Ni zaidi tu kwamba unakuwa unajijengea hiyo tabia. Kumbuka ule msemo kwamba haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo je, tunafanya nini leo kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye? Na hii itatusaidia wakati tunawekeza, kwa sababu ndio unaweza ukawa na hela zako benki, ndio unaweza ukawa umeweka akiba, lakini ukiweka akiba hela yako haikui sana. Unaweza kukuta kwanza inapoteza thamani kwa sababu vitu vinaendelea kupanda bei. Kama ulikuwa umeweka 1000 na leo inaweza kanunua mkate, kesho tu hiyo 1000 itaweza kununua mkate, itabidi uiongezee. Ndio maana tunasisitiza kwamba uwekezaji sio kwamba tunaweka tu hela benki. Ndio tuna hela benki, lakini hiyo hela inatusaidiaje? Inaongezekaje? Kwa hiyo lazima tuanze kufanya uwekezaji, na kama hujui kuhusu uwekezaji, unaanza tu kufanya tu zile hatua, labda unaanza kufundisha, unasoma, unaangalia video za uwekezaji, wewe mwenyewe utajikuta kwamba unajua zaidi kuhusu uwekezaji na unaanza kuwekeza hela zako. Haya ndio yote kwa leo. Haya ndio mawazo yangu ya tabia mbalimbali za kuwa nazo mwaka huu 2025 ili tuweze tukafikia malengo yetu ya kifedha. Zaidi tunataka kwamba tupunguze madeni yetu, tunataka kuwa na hela ya kutosha tukistaafu, tunataka tuweze tukaweka akiba, tuweze tukawekeza, lakini lazima tuwe na hizi tabia ambazo tukizifanya kwa muda mrefu utatukuta kwamba maisha yetu ya kifedha yanazidi kuwa mazuri zaidi. Haya ndio yote kwa leo. Kama una comment yoyote, kama una mawazo mengine yote unaweza ukaweka hapa chini kwenye comment section. Kama umefurahi video na hujasubscribe kwenye channel yangu, tafadhali subscribe. Tutakutana tena wiki ijayo. Kwa heri.